Sifa kwa Mwokozi, sifa kwa Mesia aliyezaliwa kufa na kufufuka.
Message of lost faith and hope. Praise the message, yeah.
The message.
Oh, you gotta keep on faith. Oh, wow. No debate, no discussion. The word is self-explanatory.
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 Oh, there is no, there is no, there is no, there is no.
Compromising. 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 Compromising.
Oh, la, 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 yeah. Carry the message in hospitals.
Carry the message in hospital.
And take the good news to prison.
Take the good news to prison.
The Spirit of the Lord's upon you.
The Spirit of the Lord's upon you.
And all you gotta do is stand.
All you gotta do is stand.
Preach the word of every place.
Preach the message, the message.
Yeah. Oh, you gotta keep on faith. Oh, yeah.
Jambo, ni siku nyingine ya baraka sana sana ambapo tunakutana katika kipindi hiki. Ni kipindi cha baraka sana sana. Najua umekuwa ukikisubiri popote pale ulipo. Leo tutatumia Kiswahili zaidi. And then we will be translating a little bit for our English speakers around the world. But now I'll start with Swahili speakers. Okay, kwa hivyo tumekuwa na siku nzuri ya baraka. Binafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu kuwa umefikia mahali hapa. Hivi sasa tunapoongea ni kwamba tunakaribia mwisho wa mwaka kabisa, na tumekuwa na majira mazuri sana sana ya Christmas kipindi hiki ambacho kimepita. Na hii ni nafasi nzuri sana ya baraka kwako unayenisikiliza kutoka katika sehemu zote ambapo unazungumza Kiswahili. Unaweza sasa hivi kuchukua nafasi hii kuandika ujumbe wako kwa njia ya Facebook, alafu baada ya hapo tutaweza kusoma ujumbe wako. Tutaweza kusoma ujumbe wako kama muda utakuwa unaturuhusu. Nafurahi sana kwamba umeweza kushiriki pamoja nami katika siku hii ya leo. Tumekuwa na wakati mzuri sana wa Christmas. Binafsi namshukuru Mungu kwamba nilikuwa na kongamano zuri sana la wanafunzi na lilifanyika Jumamosi, ilikuwa la baraka sana sana sana. Wanafunzi walikuwa wamejaa wa kila namna na tulikuwa na wakati mzuri sana wa baraka. Vile vile Jumapili ambayo ilikuwa ni Christmas, ilikuwa ni wakati mzuri sana sana sana. Halafu Jumatatu ambapo tulikuwa na hitimisho la sikukuu ya kukusanya. Nataka nizungumze pia kwamba niliweka post kwenye peji yangu ya GeorDavie TV ya kwamba kama unahitaji msaada wowote, inawezekana wewe ni mchungaji, una kanisa dogo sana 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 hapa Arusha na unahitaji msaada wa kusaidiwa kidogo ili kazi yako iende mbele. Niliweka ile post kwenye page yangu ya GeorDavie TV na wengi mmefanya hivyo. Kwa hivyo utaanza kupata ule msaada kabla ya mwisho wa mwezi wa kwanza kuisha, utakuwa tayari umepata ule msaada. Baadhi yenu ambao tumeona mnakidhi vigezo na masharti ya kupokea msaada ule. Vile vile kuna wale wenye vituo vya watoto yatima. Vile vile na nyie naye mmeweza kuandika barua zenu. Kwa hivyo kwa sababu mmeweza kuandika barua zenu za maombi ya msaada kwa ajili ya vituo, basi na ninyi pia tumechagua baadhi ya vituo ambavyo vinakidhi vigezo na masharti kwa ajili ya kuweza kupewa msaada huo. Kwa hivyo tegemea kupokea msaada huo kabla ya mwisho wa mwezi wa Januari, utakuwa umepokea msaada huo. Vile vile tutakuwa na ibada maalum Jumapili hii. Hii itakuwa ni ibada maalum ya kupokea neno la kinabii. Neno la kinabii kwa ajili ya mwaka 2017. Ili tutalipokea katika viwanja vya Bonde la Utulivu vilivyopo mjini mwa Daudi. Kwa hivyo kila mtu jitahidi sana kuhudhuria, na tayari utalipia pale pale getini wakati unaingilia 20,000 wakati unaingia getini. Utakuwa ni wakati wako mzuri sana sana, usikose, panga kuhudhuria, usikose, panga kuhudhuria kwa sababu utakuwa ni wakati mzuri uweze kujua kwamba mwaka huu ni mwaka wa aina gani kwako. Ni muhimu uweze kujua kwamba huu ni mwaka wa aina gani kwako. Kwa hivyo naamini kwamba utafika kuanzia saa 7 kamili, geti litafunguliwa na watu wataanza kuingia kuanzia saa 7 kamili. Kwa hivyo utakuwa ni wakati mzuri sana wa baraka. Sasa kuna mambo mengine pia. Tarehe 21 mwezi wa kwanza tutakuwa na kitu ambacho Mungu ameniongoza kukifanya kwa ajili ya shukrani za matendo makuu ambayo Mungu amefanya katika mwaka huu unaoisha pamoja na kuupokea mwaka wa 2017 kwa yale mambo ambayo Mungu atayafanya. Kwa hivyo nimepanga kuwa na kitu kinachoitwa GeorDavie Music Festival 2017 ambayo itafanyikia Jolanda City mjini mwa Daudi, Arusha. Kwa hivyo utajitahidi pia kupanga kuhudhuria. Itakuwa ni jambo zuri sana wakati tutakuwa tunamsifu Mungu, tunamtukuza, lakini vile vile nikiachilia maneno ya kinabii kwa wote watakaokuwa wamehudhuria. Usikose. Itakuwa ni wakati mzuri sana sana wa baraka. Now, sasa tunaendelea kumsifu Mungu. Hata sasa muda mfupi nitarudi kusoma neno, alafu baada ya hapo utaendelea kusikiliza nyimbo. Umebarikiwa sana na nyimbo za GD Sky Jazz. Naamini kabisa kwamba wamekubariki, wamekugusa sana, na watakuwa na nyimbo zingine watakazoimba hapa mbele. And then tutakuwa tukifikia mwisho wa kipindi chetu kifupi cha kumshukuru Mungu. Leo tunamshukuru Mungu tu, tunamsifu na kumwabudu na kumtukuza pamoja na kusoma neno kidogo sana, lakini zaidi ni kumsifu Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyafanya katika mwaka wa 2016. So, ladies and gentlemen, we're having such a great time here together. So thankful to our God for this precious time. I know people from around the world watching this program. You're really blessed. Here with GD Sky Jazz, the group is so fantastic, fabulous, beyond description. So we'll be hearing again from them, but now I'll be also be sharing the word of God. Today we'll be basically praising God and worshiping Him for what He has done for 2016 and getting ready here to receive 2017. So wherever you are watching from around the world, thank you, Lord Jesus. Do, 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 do. Jehovah, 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 Jehovah,
Jehovah,
El Shaddai,
Jehovah,
Yahweh, you are
Jehovah,
Yahweh,
Jehovah,
Mikadesh,
Jehovah,
El Shaddai,
Jehovah,
Yahweh, you are
Jehovah,
Yahweh, Jehovah.
Jehovah,
Na, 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 na.
Jehovah.
Keyboard, come on now. Praise God right where you are. You may be driving in your car, you may be at home sitting, watching, or anywhere. God is right there. God is no respecter of a person. He's right there for you. He's touching you from a point of your need. Thank you, Lord Jesus. Yeah. Jehovah, you are
Jehovah,
you.
Jehovah,
Yeah.
Jehovah,
Na, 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 yeah.
Jehovah, Jehovah.
Come on, guitar. Woo, yeah. Take it down, take it down, take it down. In the book of 2 Kings chapter 4, verse 2, verse 2 and verse 13, I'm going to read this. My message is simply, what can I do for you? That's my message for you. What can I do for you? You see, we read here, verse 2, Elisha said to her, what can I do for you? Tell me. And then verse 13 here says, then he said to Gehazi, say to her, look, you have gone to all this trouble for us. What can I do for you? Now, these were the words of the prophets, and this is where we come to understanding the language of the prophets. You got to understand the language of the prophets. Simply, what can I do for you? Even right now, wherever you are, you may be having any problem, any need right now. As God is touching you from a point of a need, you can just text, you can just write right now, right? What do you want God to do for you right now? Out of this question, what can I do for you? Just write your need right there on Facebook, right now, right now. I mean right now, do it right now. As now we are having this great anointing, advanced anointing is revolving around your screen right now. Just type it down. Right. If you're using also a number, you can use also the number that you see on the screen, that number that you see on the screen, the top there on the screen. You can just use that to text. Don't call, don't call, don't call. Just text. Text your need. What do you want God to do for you? This is the message we're having this evening. What can I do for you? I know some other parts of the world, You're watching us now, right now in the morning. And now here in Tanzania, it's night. So, but it doesn't really matter, whatever the time you're having, what can God do for you? Just type it down while the anointing is still revolving around your screen. And I'll be going through and touching your needs. I know God will answer you right now at the point of your need. Because God is moving here. He is moving in this place. He is moving around here. And because he's moving here, right when you are typing, you are texting your message, your need, keep texting, keep doing it, keep doing it, keep doing it, texting. Continue to text. Text on the number that you see on the screen, the top of your screen, or you can do it right away from within your Facebook page profile. Do it right now. Your need. There is a need that you want, that you need. God is touching you right now. As we continue worshiping here in His presence, He is here. He is here. Thank you, Lord Jesus. Maana nakuona Bwana. Yeah. Maana nakuona Bwana, unatembea hapa. Yeah. You moving in this place. Kwa wewe unayetumia Kiswahili, nimesema unaweza kuandika hitaji lako sasa kutoka katika ujumbe huu ambao nimeusoma, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 2 na mstari wa 13. Wataka nikufanyie nini? Unataka Bwana akufanyie nini? Andika hitaji lako sasa hapo hapo kwenye Facebook, wakati upako unaendelea kuzunguka katika kioo chako cha television. Au unaweza kuandika kwenye message kupitia namba unayoiona juu hapo kwenye kioo hapo cha television yako. Unaweza kuandika, usipige simu, andika. Yeah. Gloria a Dios, Espiritu Santo. Rabo grana bosta shalemanto radidia. Maana nakuona Bwana unatembea hapa. Yeah. Maana nakuona Bwana watembea hapa. 'Cause you moving in this place. Yeah, yes. You are moving in this place. Come on, Noella.
Monica. Come on now.
Oh yeah. Lord, Lord, you're moving in this place.
Yeah. That's for sure.
Your power, Lord, is moving in this place. Your anointing, Lord, is moving in this place.
Yes.
Your power, Lord, is moving in this place.
Yeah. Yeah. It's moving in this place.
Oh, oh, yeah.
Yeah. You, Lord, you are moving.
Oh,
You're moving in this place. Yeah. You are moving in this place.
this place.
Take it down. Keyboard, come on. Improvise. Yeah. God is touching you right where you are. Yeah. Well, that's good. Pretty good. Yeah. Come on now. All right. Yeah. Guitar. Yeah. Hallelujah. Praise God. Ooh, yeah. Yeah, yeah. Come on now. Yeah. Come on, Monica.
Oh, yeah. Lord, you're moving.
Yeah.
You're moving in this place.
Yeah.
Lord, your power is moving in this place. Lord, your anointing is moving in this place.
Noella.
This place, your power, Lord, your glory, Lord, is in this place.
Yeah.
Oh, your power, Lord, your glory, Lord, is in this place.
Yeah.
You are in this place. Oh, you are. Oh, you're moving in this place, Lord, in this place, Lord. Oh,
You are moving in this place. For sure. You are moving in this place. Yeah, yeah. You are moving in this place. Yeah. You are moving in this place. Yes. Yes. Oh, you are moving in this place. Yeah. Take it down, take it down, take it down. I believe you are writing your needs. Remember, it's the time God is asking you, what can I do for you? And I believe you've been texting your needs, all your needs, all your needs. Come on, do it, do it, do it right now. People are doing, I can see that. People are doing that. Keep doing it. He's moving in this place.
Even right now. And wherever you are, you don't have to be afraid, because God loves you. God loves you. He sees you even now. So do it right now. Wherever you are in the four corners of the world, is right there. See the anointing revolving, revolving right now on your screen. Popote pale ulipo wakati huu, Mungu anakugusa hapo hapo ulipo. Right where you are. Hapo hapo ulipo. Wakati huu unatamka kila hitaji ambalo unaliandika wakati huu, na najua utaendelea kuandika. Natamka ya kwamba uwepo wa Mungu uweze kugusa kila hitaji unaloandika wakati huu. Keep writing, keep writing, keep writing. Kila hitaji, every need has been touched in Jesus' name. Popote pale ulipo, Mungu anakugusa hapo hapo ulipo. Thank you, Jesus. Tunaenda break kidogo, dakika moja, halafu baada ya hapo waimbaji GD Sky Jazz watakuja na wimbo, watatuletea nyimbo zingine, halafu tutakuwa tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. We're going for a short break right now, and then GD Sky Jazz will come back with two songs, and then we'll be